Nikitaka kununua plot title itokee kwa jina yangu nikiwa outside country nitafanya nini? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, wakati unapotaka kununua shamba na maybe uko outside country, this is the process ya kufanya. The first thing, ujue lazima ufanye due diligence. Na sasa juu hauko Kenya, huyo mwenye anakuangalilia plot ensure amefuata hizi vitu na usilegeze. Kama unalegeza hizi maneno yenye nakwambia, wachana na plot. Tumepatana? The first thing, hebu apatane na mwenye anauza plot. Akishauza plot, hebu utumiwe ID card ya mwenye anauza, uso yake na title deed. You get it? Siku hizi mambo iko digital. Unaweza shika ID card, unaweza mwambia apige ID hivi so that to confirm jina zenye ziko kwa ID na picha yenye kwa ID card ndio uso yake. You get it? Pigiwa tu hiyo picha, then again pigiwa tu jina ya title deed. Tumepatana? Sasa ukishafanyiwa hivyo, umeconfirm that shamba hauzui na grandfather yake, na ujue hivi, na hii watu hawatapenda, kikulacho ki nguoni mwako. Most of the time wewe mwenye uko Gulf unanunua shamba alafu unaenda kuscamiwa, mwenye ana participate kuscamiwa ni huyo mwenye anakuuzia. So inamaanishaje nikisema kikulacho ki nguoni mwako? Sasa kama nakuliwa na cockroach ama mende, lazima ikue kwa nguo zangu. So mwenye huwa anakuwaste sana na mwenye huwa ana participate uscamiwa kama uko Gulf ni huyo brother yako, huyo cousin yako, huyo bwana yako mwenye una trust, unapea unatumianga shamba anunue. Yeye ni yeye, yeye ni yeye huwa ana participate kwa uscamiwe. So nimesema the first process, mwambie apatane na mwenye anauza shamba, na kama ako genuine anauza shamba na amekubaliana bei, mwambie apige ID card, ashike ID card hivi na uso yake apige picha. Sasa usha confirm ID card na uso ziko the same. Pia anaweza WhatsApp, siku hizi tuko na technology, anaweza WhatsApp call juu hii shamba yako ni ya 400K. Pale we Gulf zile kazi unafanya, maybe hata unalipangwa tu 50K. Ukilipwa 50K, najua unagharamia kila kitu kete Kenya, familia yenu ni wewe wanakutegemea, unawatumianga 30K per month, unabaki na 20K. Hiyo 20K una save mpaka ifike 500K. So pata uchungu ya pesa zako. Najua ukiwa outside country maneno si rahisi, but the first process nimekuambia, confirm na huyo brother yako, na usikubali wasipotuma screenshot, ama tunaweza enda WhatsApp live ama unaweza pata service za Njogu Surveyor yenye mimi nitakulipisha kukufanyia hizo maneno zote salama, kama unalemewa kuhandle familia yako. The second thing, sasa tusha confirm, andikeni sales agreement. Sales agreement itaandikwa na iconfirm. Kwanza the second step ni kufanya land search. Land search tukifanya, tuna confirm hiyo shamba haina caveat, haina caution, haina restriction. Sasa step number 2 tushapita. Twende step number 3 ni kuandikiana sales agreement. Sales agreement tulisema kama shamba unanunua 500K, hiyo ni bei ya kununua shamba. Kuhamishiwa title deed ni tofauti. Kama mtu amesema ni kulipisha hii pesa na ni kutransfer hii title, ensure kwa sales agreement ameandika 500 ni za kununua shamba, 50,000 ama 70 ni za kutransfer shamba ili title deed kwa yako. Tumepatana? Sasa number 3, sales agreement. Sales agreement hebu iandikwe wewe na mwenye ananunua shamba. Sasa huyo brother yako ako Kenya, ni yeye ataandika witness. Siku hizi tuko digital, kuna kitu inaitwa digital signature. Hata ukiwa majuu tutakutumia hiyo copy, utaenda utasign, utascan, utarudisha. Bora yake hiyo si it's not a fixed signature. Signature yako imesainiwa, tunakutumia hiyo copy una sign, alafu ili sales agreement inaenda through. Ensure umejua enda pale kwa YouTube, in my YouTube video pata video yenye nimeeleza how to draft a sales agreement. Najua kwenda kwa YouTube channel yangu unahitaji kwenda kwa YouTube search browser utype hizi jina nne kama utype these four words kama jina moja kwa YouTube search browser. @FinancialLiteracyClass101, @FinancialLiteracyClass101.
Tutapata video yenye nimeeleza vyenye utadraft sales agreement. Na kama unalemewa, Njogu Surveyor ndio maana na record na ndio komboka atakulipisha, lakini nao mambo yako itaenda salama. So the third step tumesema sales agreement. Andikeni malipo zote zenye mnalipa. Ensure there is a way unaweza transfer pesa kutoka Gulf, kutoka account yako mpaka account ya mwenye yako Kenya. Na pia kama unalipa na M-Pesa, andika hizo vitu zote. Ensure, najua brother yako unataka akuwe medium. Some of the mistakes zenye mnafanya na ndio sana mnascamiwa. Na mimi hapo niko financial literacy class 101. Mimi lazima nitengeneze brand yangu na kusema ukweli, maneno vyenye iko. Unapea brother yako ama bwana yako akuwe na analipa shamba. Kumbe shamba ilikuwa 300K, wewe umeambiwa inalipwa 600K. Hujai itisha sales agreement, hujui kama shamba iko na title deed, hujui kama shamba ati ni ya nani, hujui mambo ya succession, hujaifuata, wewe si follower wa Njogu Surveyor ili akueleze hizi maneno. Sasa unascamiwa. Kama shamba haina title deed na hutaki kufuata due process na hutaki kufuata maneno venye iko, wachana na nini hizo pesa, piga sherehe. Wakati utarudi Kenya utaanza start tena, wachana nazo. Lazima nini? Lazima ufuate maneno. Sasa the fourth step tumesema kwa sales agreement, andika malipo inatoka wapi mpaka wapi. So kama ni brother yako unatumia pesa, unaweza sema pesa zitakuwa zinatoka kwenye account yenye inatoka, lakini kwenye zinatoka si shida, lakini kwenye zinaingia ndio shida. Ensure kwenye zinaingia account ya jina yenye inasoma title deed. Na sijui hizi vitu nitakuelimisha aje, kwa sababu ukilipa alafu maybe process ya succession ile ilemewe, ama alafu ukuje utai proof aje? Let's say hata tunataka kwenda kotini, tuta proof aje unalipa pale land search ulisema ikasema Moses Wetangula na sasa unalipanga William Ruto, itaenda aje hiyo maneno? Ensure pesa zako ukilipa sales agreement unalipa ile account imeandikwa kwa title deed, na no, na that is non negotiable. Na kama hufuati hii maneno, heri wachana na shamba. Kuna vitu zingine pale ukienda in my YouTube channel naeleza vitu unaweza invest kama money market fund, kuna treasury bill, kuna treasury bond, kuna vitu zingine na kueleza na kuelimisha. Wacha kuinvest kwa biashara, ufanye investment. Jua hizi maneno zote, difference between an investment and a business. Nimesema kwenda in my YouTube channel, unaona hapa TikTok profile page, click, itakupeleka enda in my bio, utapata ka YouTube button. Ukiclick hiyo YouTube button inakupeleka direct my YouTube channel yenye kwa YouTube search browser una type hivi @financialliteracyclass101. So sasa the next step nimekuambia the most important ni kwenye unalipa. Sasa then the other thing ni ensure wakati utakapomaliza kununua shamba umepewa the original title deed. Sasa ukimaliza tu kulipa hivi upewa original title deed. Kutoka hapo sasa Njogu Surveyor mimi nitakuitisha ulete hiyo original title deed, nikuitisha current land search, nikuitisha KRA pin na ID ya mwenye amekuuzia. Then kutoka hapo tuta confirm kama kuna consent. Kama hatuna consent tutajaza form inaitwa land registration form 33. After tumejaza hiyo form, the next thing tutafanya kujaza hiyo form, tutasign hizo transfer form. Moja inaendanga ni ya transfer, ingine inaendanga kwa board. Ikienda kwa board hiyo maneno yote, pia stamp duty tutalipa ya 4%. Tukishalipa hiyo, the next thing ni title deed yako itatokea. Kama Njogu Surveyor kuchora mutation form, kama ni survey, ilikuwa certificate of lease, kuchora surveyors plan ili approve ikiwa deed plan, hiyo ndio kazi yangu. Chukua namba yangu kama uko Gulf, chukua hii video, share kwa wenzako. Ukishare kwa wenzako, pia share kwa hiyo group, huwa mnajanjarushana, you eliminate, you educate each other. Sasa ukipata hiyo maneno utakuwa salama na tutakuwa financial literacy class 101. Namba yangu iko hapo, nimesema ukitaka kujua process ya kununua shamba, process ya kudraft sales agreement na pia process ya vitu zingine zenye unaweza invest, enda kwa YouTube, in my YouTube channel. YouTube channel yangu nimesema ni aje, unaenda kwa YouTube search browser una type bila spacing @financialliteracyclass101. Thank you.